Kwa sisi wajasiriamali tunapata tabu sana, hasa tunapoanzisha bidhaa zetu, lakini ukienda nazo sokoni ama ukipeleka sokoni, mtu ataanza kukuuliza vipi, ina TBS? So hili swali limekuwa gumzo sana mtaani, na kuna muda hadi mtu unashindwa kufanya biashara au kuanzisha biashara kwa sababu ya kusema kwamba sijui nitafanyeje ili kupata hiyo TBS, sijui bidhaa zangu zitanunuliwa kwa sababu hazina TBS. Sasa leo nimekuja nikuambie au nikuelezee namna ambavyo bidhaa zako zinaweza zikawa rasmi hata kama huna hiyo TBS. Kuna vitu unahitajika ufanye kabla hata hujapata hiyo TBS. So leo tutaongelea urasimishaji wa bidhaa au wa kampuni. Karibu sana Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi subscribe ili twende sawa. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na ukipenda video basi usikose kulike. Okay, kama nilivyosema hapo awali kwamba wengi wanashindwa kufanya biashara kwa sababu ya kwamba anawaza, je, biashara yangu itakuwaje rasmi? Mwingine anakuambia kwamba nitapelekaje biashara zangu sokoni wakati kule sokoni wataanza kuniuliza, je, una TBS? Je, biashara zako zimerasimishwa? Kwa hiyo hiki kitu kinawapelekea watu kushindwa kufanya biashara kwa sababu ya kuogopa hayo mambo. Sasa leo nina taasisi 11 ambazo utahitaji kurasimisha biashara zako ikiwemo na TBS ndani, lakini kuna zile ambazo ni muhimu zaidi ambazo unaweza ukazifanya kabla hata hujapata TBS. Okay? Taasisi ya kwanza ni BRELA. Hii BRELA ni taasisi ya kiserikali ambayo inajihusisha na mambo ya kusajili kampuni na bidhaa. Kwa hiyo sasa ukiwa na kampuni yako, kwamba mfano unataka kufungua kampuni, kitu cha kwanza lazima uende BRELA, usajiliwe na watu wa BRELA. Au kama una bidhaa yako unahitaji ile bidhaa ionekane kwamba hii ni ya kwako na iko rasmi, kwa lazima uende pale BRELA ukasajili hiyo bidhaa yako au ukasajili hiyo kampuni yako. Hiyo ni taasisi ya kwanza unahitajika ukarasimishe. Taasisi ya pili ni SIDO. SIDO ni taasisi ya kusimamia viwanda vidogo na vya kati. Sawa? Kwa hiyo kama unaanzisha kiwanda au kama una bidhaa yako unatakiwa uende SIDO ukarasimishe pale SIDO. Na pale SIDO sio kwamba tu kurasimisha, unaweza ukaenda pale pia ukapata mafunzo na ukapata certificate. Kwa hiyo hata ukiulizwa mtaani ulisomea wapi, unaweza ukasema kwamba nimesomea SIDO, kwa sababu SIDO na yenyewe pia ni taasisi ya kiserikali na ndiyo inayoendesha viwanda vidogo na vya kati. Taasisi ya tatu ambayo inahitajika uwe umerasimisha ni leseni. Sawa, lazima upate leseni ya kitu chochote unachokifanya. Kama unafanya biashara lazima upate leseni ya biashara. Kama unafanya nini lazima upate leseni ya kile kitu. Mfano hata ukiwa labda unahitaji kuwa dereva lazima uwe na leseni. Ukihitaji hata pikipiki lazima uwe na leseni ya kuendesha pikipiki. So leseni ni taasisi ya tatu, na ile leseni pia inakatwa kwenye taasisi za serikali. Unaenda manispaa ya sehemu uliyoko wewe, unaenda manispaa ya eneo lile, unaenda kuchukua leseni yako ama unaweza kukata leseni yako. Hiyo ni taasisi ya tatu ambayo unahitajika urasimishe. Taasisi ya nne ni TRA. Lazima uwe na TIN number. Yaani hii TRA imesimamia ni taasisi pia ya serikali, na hii ndio inasimamia mambo ya mapato. Kwa hiyo lazima uwe na TIN number kama Mtanzania au kama mtu yeyote ambaye unalipa kodi, lazima uwe na TIN number ya kumaanisha kwamba huyu mtu ni mlipa kodi. Hiyo ni taasisi ya nne. Taasisi ya tano ni barcode ama QR code. Hiki kitu watu wanakidharau sana, hasa sisi wajasiriamali wadogo na wakati hata wakubwa, hatutakiwi kukidharau hichi kitu. Kwa sababu gani? Hii barcode ni kitu ambacho kinasimamia bidhaa yako wewe. Inaweza ikaenda supermarket yoyote, aidha nje ya nchi au hapa hapa nchini, kwamba ile barcode itasimamia kwamba kuonyesha ile bidhaa. Wanaposkani ile bidhaa wanajua hii ni bidhaa ya mzalishaji fulani na huyu mzalishaji yupo sehemu fulani, yani anatokea nchi fulani. Kwa hiyo ile barcode ni kitu kizuri sana. Na labda nikuambie kitu, niongezee kitu hapa, ni kwamba bidhaa yako haiwezi kwenda supermarket kama haina barcode. Sahau. Kwa kama ni mjasiriamali na unahitaji kwamba bidhaa yako iwe inauzwa supermarket, Ni lazima iwe na barcode. Tafuta barcode, bidhaa yako itaingia supermarket tena bila shida kabisa. Taasisi ya sita ambayo inahitajika uifuatie ni mkemia mkuu. Mkemia mkuu huyu ni mtu ambaye anadili sana na mambo ya kupima bidhaa. Lazima achukue sampuli, aangalie bidhaa, je, inafaa kwenye matumizi ya binadamu? Je, kemikali ambazo zimewekwa humu ziko rasmi? Mkemia mkuu anapima mambo yote ya chemical ambazo zinafanya kazi kwenye ile bidhaa ambayo umezalisha. Kwa hiyo ni lazima mkemia mkuu yaani akurasimishe. Sasa kama sisi tunaotengeneza mfano labda bidhaa zenye kemikali labda sabuni, lazima mkemia mkuu ahusike pale. Kwa hiyo lazima urasimishe kwa mkemia mkuu. Taasisi ya saba ni OSHA. Hawa OSHA ni watu ambao wanasimamia usalama makazini. Kwa hiyo lazima pia urasimishe na watu wa OSHA, ambapo wanajua labda kazini kwako wewe kuna usalama, je, kuna vifaa gani? Je, kwako mambo yako vipi? Mazingira ya wafanyakazi wanafanyaje kazi? Je, wana vifaa vya kufanyia kazi? Kwa hiyo lazima hawa wanasimamia usalama wote wa makazini. Taasisi ya nane ni NEMC. Hawa NEMC wanahusika sana kwenye shughuli zetu tunazofanya, kwa sababu wao ndio wanakagua mazingira ya eneo lile ambalo unafanyia kazi. Kuna mazingira gani? Je, uchafuzi uko vipi? Je, mazingira ya sehemu unayofanyia kazi ni salama? Kwa hiyo watu wa NEMC wanaingia hapa. Lazima pia urasimishe kwenye taasisi hii ya NEMC. Taasisi ya tisa ni TMDA. Hii TMDA imesimama pale kwa niaba kwamba ya kuangalia mambo yote ya tiba, masuala tiba haya yote inaangaliwa na TMDA. Kwa hiyo sasa, mfano labda mimi natengeneza sabuni yenye tiba, nasema kwamba sabuni zangu mimi ni za tiba. So ni za tiba, ile tiba ambayo naitumia mimi, je, imekaguliwa na watu wa TMDA na yani nimeirasimisha kule? Kwa hiyo hao watu wa TMDA wanaingia hapa kurasimisha masuala yote ya tiba. Nikitengeneza zangu kwa sabuni kwenye aloe vera ndani, ya nimeshatoka wapi? Nimeshatoka TMDA kule, wamesharasimisha hii ni aloe vera salama, tumia. Kwa hiyo mimi nakuja natumia. Ndio maana wako hapa na wenyewe. Taasisi ya 10 ni watu wa fire. Hawa fire unaosikia fire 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 fire, lazima na wenyewe pia urasimishe. Sasa hawa fire wanaingieje hapa? Mfano labda mimi nina kiwanda changu. Sasa kwenye kiwanda changu kunaweza ukatokea labda itilafu ya umeme, nikapata shoti ya umeme, kwa hiyo kiwanda kikawaka, watu wa fire pia lazima wahusike. So sasa ndio maana unakuta hata kama kiwanda chako sio kikubwa sana cha kusema kwamba eti hadi watu wa fire sijui na nini, lakini hapana, ni sheria kwamba kila eneo la kazi lazima pawepo na fire. Sasa pawepo na fire nini? Pawepo lile uwe na gari kabisa, ununue gari zima zima? Hapana. Ndio maana kuna zile fire extinguish, lazima uwe nayo kazini kwako, hata kama ni chumba kimoja, ukiwa zako na fire moja, hiyo hiyo inakutosha. Kwa hiyo ni tahadhari lazima uwe nayo pale fire extinguish. Utanunua mtungi wako aidha sijui ni wa kilo 2, sijui ni wa kilo 4 au ngapi, uko pale sehemu yako ya kazi. Hiyo ni lazima iwepo, au ni lazima urasimishe kwa watu wa fire ili upate huo mtungi. Taasisi ya mwisho katika ambazo zile ambazo unahitajika uzirasimishe kwanza ili uonekane uko rasmi, TBS. Wale watu sasa wa ina TBS ina nini? Ina nini? Ni ya 11 TBS. Unaona wapi nilikotoka? Nilitoka kwenye 1 hadi kwenye 11 ndio tunamkuta sasa TBS. Kwa hiyo sasa TBS haina ulazima sana, lakini TBS ina ulazima sana kwenye bidhaa yako, kama unataka kwenda kimataifa, kama unataka kufanya bidhaa yako ijulikane kwamba hii ni mali ya Tanzania, lazima uwe na TBS. Kwa sababu gani? Ukishakuwa na TBS, kwanza tambua hiyo biashara sio ya kwako tena. Hiyo biashara ni mali ya Tanzania kwa sababu una TBS tayari. Kwa hiyo sasa kama ni una TBS tayari, umeibeba Tanzania kwenye mabega yako kupitia ile bidhaa yako hiyo. Ikienda nje huko ikifanya ovyo, hautolaumiwa wewe mzalishaji, atalaumiwa nani? Italaumiwa nchi, kwa sababu ile bidhaa ina jicho la nchi pale, na wakiangalia kweli imethibitishwa hii. Kwa hiyo sasa TBS hizo ndio faida zake, kwamba itakupeleka kwenda kimataifa, pia itakuchukulia dhamana kimataifa. Lakini kwa sisi tunaofanya hapa nchini, TBS haina ulazima. Naongelea tena kwa sauti kubwa, TBS haina ulazima kwa sisi tunaofanya hapa ndani, lakini kimataifa I say TBS ni kitu kizuri sana na kitakubeba I say. Na nimeshakwambia kwamba ukiwa na TBS wewe hiyo bidhaa yako sio mali yako tena, bali ni mali ya taifa la Tanzania. So nimetaja mlolongo mrefu sana kuanzia namba 1 hadi namba 11. Je, hiyo vitu vyote lazima uwe navyo? Swali linakuja hivyo. Sio lazima uwe navyo. Kuna vitu muhimu unahitajika uwe navyo, ama kuna taasisi muhimu lazima uzirasimishe, ambapo ukiwa na hizo taasisi hata bidhaa yako itaonekana iko rasmi. Ni wapi hadi wapi? Ni kuanzia namba 1 hadi namba 6, nikiwa na maana kwamba kuanzia kwenye BRELA hadi kwa mkemia mkuu. Kwa hiyo sasa mlolongo unaanza hivi. Lazima usajili BRELA. Unapoanza bidhaa hapo, unapokuwa na wazo la bidhaa au unapokuwa na wazo la kufungua kampuni, cha kwanza lazima uanze BRELA. Ukishapata jina lako vizuri la kampuni au la bidhaa yako, ama bidhaa yangu mimi itaitwa Rabaone. Okay, Rabaone, lazima kwanza uende sasa kule nini BRELA ukasajili ile Rabaone. Utaisajili vipi? Utaisajili kama kampuni au utaisajili kama jina la biashara? Ni wewe sasa utakachokiamua, utaenda kule. Na huu mlolongo wa kusajili unaweza ukachukua siku 3 hadi wiki, nategemea pia watu wa BRELA network yao itakuwa vipi. Kwa hiyo unaweza ukachukua siku 3 hadi siku 6, kwa sababu hapa kuna mambo labda ya kuweka labda kuna viambatanisho utaweka hapa, sijui nini za mwanasheria, sijui nini zako wewe za vitambulisho lazima uweke hapa. Okay? Ukitoka sasa hapo unaenda SIDO. Ukifika SIDO pale unaweza aidha unaweza kwenda kusoma upate certificate yako wewe kama wewe. Lakini pia unaweza ukaenda pale SIDO ili kupata vitambulisho au cheti cha lile jina lako au ile kampuni yako. Kwa lazima uende SIDO. Na huu mchakato wa SIDO unaweza ukachukua kuanzia siku 7 hadi siku 17. Sawa? Siku 7 hadi 17 unafanyiwa mchakato wa kupata vitambulisho au vyeti vya SIDO. Ukitoka kwa SIDO unaenda kwenye leseni. Huu mchakato wa leseni huu unachukua kuanzia siku 3 hadi siku 7. Na sasa hivi hayo tunaongelea hapa ni kwamba naongea kwa sababu ndio siku ambazo zimepangwa, lakini sasa hivi kila kitu kinafanyika mtandaoni. Kwa hiyo mtandao wako ukiwa sawa na mtandao wa wale pale ikiwa sawa, hata siku moja tu unakuwa umemaliza kama kila kitu umekiandaa vizuri. Sawa? Kwa hiyo kwenye leseni utachukua siku 3 hadi 7 pia. Ukitoka kwenye leseni moja kwa moja unaenda TRA. Kule TRA kule yani huo ni siku moja. Na hata hiyo siku moja sio kwamba itaanza saa 2 hadi saa 10, hapana. Ni masaa kadhaa kama mtandao uko vizuri, au ni dakika kadhaa tu unakuwa umemaliza TRA. Kule TRA hakuna mambo mengi sana. Wenyewe kule ni rahisi zaidi. Na hata sasa hivi huwezi hata kwenda kule ofisini kwao. Wewe mwenyewe ndani kwako na simu yako au na kompyuta yako unamaliza kila kitu. Ukitoka TRA sasa lazima upate barcode au QR code, lazima upate hii kwa wewe ambaye una bidhaa. Sawa? Lakini kwa mtu mwenye kampuni inategemea ni kampuni ya nini, kwa sababu kampuni ya ujenzi utaiwekea barcode, labda kama unazalisha bidhaa pia za ujenzi lazima uwe na barcode. Lakini kama ni bidhaa lazima uwe na hii barcode. Hii barcode ni siku moja tu, siku moja unakuwa umemaliza. Yaani barcode na TRA ni kitu kimoja, unaweza ukavipata kwa siku moja hiyo hiyo, siku moja ukapata barcode na hiyo hiyo ukapata TRA yako. Lakini sio TRA hapana, kila watu na ofisi zao. Baada ya hapo sasa unatakiwa uende kwa mkemia mkuu, kwa sababu unazalisha bidhaa lazima mkemia mkuu ajue ile bidhaa yako unazalisha vipi. Kama labda unazalisha, mfano labda unazalisha unga wa lishe, lazima mkemia mkuu akague mule ndani kumewekwa nini. Je, kuna viambata sumu vimewekwa mule ndani? Je, hii kitu iko salama kwa matumizi? Kwa hiyo lazima mkemia mkuu ajiridhishe. Kwa hiyo ukishatoka huko unakuja kumalizia kwa mkemia mkuu. Na mkemia mkuu ili kukupa cheti chake ama ili kukupa ile certificate au kukupa vitambulisho vya vithibitisho kwamba amethibitisha, inaweza ikachukua kuanzia siku 2 hadi siku 4 za kazi. Sawa? Hadi hapo ukikamilisha hivi vitu sita, uza bidhaa yako sehemu yoyote ile. Na mtu akikuuliza TBS mwambie hakushtaki. Kwa sababu akikushtaki na wakati umerasimisha hivi vitu, sidhani kama atakupeleka wapi na hautofungwa sehemu yoyote. Sawa? Kwa hiyo vitu sita ndio vitu muhimu zaidi kuvifanya Kwa wewe ambaye ni mjasiriamali mdogo, mjasiriamali wa kati, au kwa wewe ambaye unahitaji kuanza kufanya shughuli hizi aidha za biashara au labda upate sijui kufungua kampuni yako, vitu rasmi ni vitu sita. Baada ya hapo sasa, ukishajipanga umekuwa vizuri na unataka kwenda mbele zaidi, ndio utaanza kwengine sasa, OSHA, fire, nini na nini. Lakini hata kama hujajipanga au unataka kwenda mbali sana, mfano fire unaweza ukaenda ukarasimisha ili upate ile fire extinguisher. Watu wa OSHA ya unaweza ukawaambia wakaja wakakagua maeneo yako ya kazi, ni vyema zaidi. TMDA na wao pia kama unafanya mambo ya tiba lazima na wenyewe pia unaweza ukaenda, kisha mambo mengine yakaenda. Huko TBS unaweza ukafanya hata biashara hata ndani labda ya miaka 10, miaka 20 na hauna TBS. Lakini ukitaka sasa kwenda kuone uwe giant, uwe mkubwa au uwe mtu mzito, lazima uwe na TBS. Na ukiwa na TBS baba, umewini. Leo ya kwangu yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo ukihitaji kurasimisha au ukitaka bidhaa yako iwe rasmi na uuze ukiwa una confidence zote, una uhakika na unachokifanya, basi fanya kurasimisha kwa hivyo vitu ambavyo nimekuambia. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone. Karibu.